Kuna askari wa nje wenye wanalinda, kuna wenye wako ndani pia na wanapita.
Ni afande
Usikie ati wanasema ati
Montana sana. Na ilikuwa kwa OB.
Na nani alichukua roll call kwanza
Wewe ndio ulichukua roll call, si ndio?
jana?
Na alichukua roll call jana, wewe ndio ulikuwa asubuhi. Haya, mwenye alichukua asubuhi jana ni nani? Jana jioni. John. Afande John. Haya, Afande John alichukua roll call, ile namba ameandika kwa ile OB book. Wale watu mahabusu wenye walikuwa kwa cell by that time. Ni wale mahabusu ulipata in the morning? Yes or no? It's a no. The number ziendani, si ndio? So alitolewa in the morning before uingie. Na wewe vile uliambiwa ulichukua hatua gani? Sasa ndio nimekuambia sasa hii masaa anawapea.
Hata niko nashangaa.
Ni hiyo kitu ya kukojoa ama ni nini wanakula? Ni hiyo kitu ya kukojoa? Ama ni kwa nini mchana kwa nini anaweza pea watu?
Ni kama hiyo sasa.
Okay, what we do, let's go. Let's go, afande.
Tuende hiyo station tujue vile itakuwa.
Let's go.
Huwezi niambia ukiwa tu kwa station wanapita tu hapo.
Unapenda sana, afande.
Nimekasirika sana. Na hao wote sasa, hao wote tunaenda kuwaweka ndani. Sasa Afande Mailu,
Yes sir.
nikiwa pale kwa uchunguzi kwa ofisi yangu, nienda nika track simu ya Dennis, huyu Afande Dennis.
Yeah. Sima afande Dennis. Secretly ama amejua.
Nili track tu secretary, nikaenda nika update tu kitu kidogo kidogo hivi.
Aha.
So na nikakuta walikuwa wanazungumza, ako na hii namba ya Montana. Hii nilikuwa ninakwambia.
Aha.
Sasa nikakuta vile wanaongea ongea hapo, kuna conversation kubwa sana inaendelea. So nilipokuwa na track pia ya Afande Dennis,
Ulitrack simu ya afande Inspector Dennis, now the inspector.
Inspector Dennis huyo sasa. Sasa nikiwa nafanya uchunguzi tu nakuta hiyo conversation wanaongea sana na Montana. Na vile nilikuwa na trace trace bado nikapata kumbe pia kuna amepigia mkubwa OCPD sasa.
OCPD.
Nikakuta kumbe pia wanaongea na alikuwa ametumia Montana namba ya OCPD.
Namba ya OCPD. Oh, kumbe namba ya OCPD Montana alitumiwa na huyu Dennis.
So Montana, unakumbuka Montana akizusha akisema atapigia mkubwa fulani, huyo mkubwa wetu, si ni hiyo namba alikuwa amepewa na Afande Dennis.
Aha. Kwa hivyo ilikuwa ni kiburi ya.
Ndio maana alikuwa na kiburi kiburi mingi mingi hivi. So namba ya OCPD alitoa kwa Afande Dennis, na ndio maana nilikuwa naona conversation yao ni mingi sana wakiwa na Afande Dennis.
Aha. Na uliona mahali labda wanaongea anasema vile wanaweza tufuta kazi ama uliona?
Hiyo conversation yote nilikuwa nimeitrack yote vile wanaongea, mara nikatrace zile voice calls zenye walikuwa wanaongea ongea nazo hapo. So nikakuta wakizungumza, Afande Dennis anasaidia Montana vile atapigia mkubwa ndio atitafutwe kazi. Unaona?
Yaani anaambia Montana ataongelesha mkubwa tufutwe kazi.
Aongeleshe mkubwa
Tufutwe kazi.
tufutwe kazi
Ama transfer.
ama ikuwe ni transfer. So hiyo conversation yao nilikuwa na track tu, unaona, ikiwa pale ofisi. So Montana amechukua hiyo namba kutoka
Lakini hajafikia kuongea na mkubwa Montana mwenyewe.
kwa Dennis.
Montana hajafikia kuongea na mkubwa, si ndio?
Sidhani kama amefikia mkubwa juu sikuwa na conversation, lakini namba ako nayo. But niliona sijui kama kuna tarehe fulani alikuwa amepigia mdosi, ndio maana alikuwa na ile kiburi ya ati ataongea na mkubwa fulani.
Aha. Aha. Lakini mkubwa alichukua ama waliongea ama alimpigia kana miss call ama iliona miss call ama
Ilikuwa ni kama flashing, juu hawakuzungumza, ilikuwa tu sekunde tu.
Kama unapigia ama unapigia. Napiga ni madamu.
Madam is calling.
Hello madam. Yeah, copy. Ati story gani unaniambia? Nani huyo ameenda missing? Mkifanya nini? Kugo missing ni kumaanisha hayuko ama ati ametoroka? Ametorokea wapi? Mkifanya nini? Anatoka kwa cell mkifanya nini? Na anapita mpaka kwa OB. Hao askari wote anawapita na funguo alitoa wapi kwanza? Kazi yenu huko ni kulinda ama ni, na anatoroka mkiwa wapi kwanza? Kitu ya kwanza. Nani alimfungulia? Sasa kwa OB. Sisi tunang'ang'ana kuweka mahabusu ndani na nyinyi anatoka tu mkiwa tu hapo. Aje? Hiyo ndio swali nataka mniambie. Alipita aje mkiwa hapo? Kuna askari wa nje wenye wanalinda, kuna wenye wako ndani pia na wanapita.
Ni afande nini?
Usikie ati wanasema ati Montana ametoroka.
What do you mean bana?
Eh?
Ametoroka namna gani?
Hebu sikia. Hello.
Hebu.
Hebu ongea na yeye.
Yes, madam. Yes. Yes. Yes, unaongea na Mailu. Unaongea na Mailu. What's up? What's happening? Nani ametoroka? Montana. Hebu ngoja, hebu ngoja. We, afande.
Afande.
Ati Montana ametoroka?
Montana sasa ndio ametoroka.
Montana ametoroka? Ametoroka mkifanya nini? Mkifanya nini? Umepata hayuko? Okay. Na ukiulizia wenzake, mahabusu wenzake hapo wamekwambia namna gani? Wewe ndio umechukua roll call in the morning? Wenzake wamesema nini? Nani alimuita? Wewe, sisi tunashika mahabusu kwa ground, tunahangaika huku, kumbe tunaletea maafisa chakula, si ndio? Tunawaletea mboga kwa station. Sababu huyu Deno amekuwa akitoa huyu msichana aenda kulala na yeye na anamrudisha. Sasa yesterday mkubwa, afande Paul amekuwa amefanya thorough investigation secretly kwa simu ya afande Deno, na amepata mpaka afande Deno ametumia yule mwanamke, yule msichana mdogo sana, namba ya mkubwa, namba ya OCPD. Mpaka wanaongea vile watatufuta kazi mimi na afande Paul. Si uliona waliweka Enoch uoga kabisa, uoga, Enoch aliweka uoga kabisa, mpaka ameogopa kabisa, mpaka ameanza kusema apewe transfer. Ama Enoch ndiye ana nini, ameanza kukuwa msaliti pia. Ameanza kuwa msaliti. What is happening? What is happening? Kwa sababu in the morning niliacha Enoch kama anaomba, anaongea na mkubwa, anasema anataka kwenda transfer. So there must be something cooking. I don't know what's happening. Who is being traitor in that station? How come mtu anatoka kwa cell, amejifungulia tu kwa cell akatoka, nani alitoka na yeye?
Hapo sasa ndio swali nataka kuuliza. Nani alifungulia?
Nani alifungulia huyu madamu akatoka? Umeuliza mahabusu wenzake amekwambia namna gani? Afande Deno alimkujia? Akamuita. Aya, na mwenye alikuwa kwa OB ni nani jana? Nauliza mwenye alikuwa kwa OB ni nani? Mimi nakuuliza, unajua acha nikwambie tutafurugana. Mimi acha nikwambie, heri ukate hii simu kwa sababu tutakosana. Nani alikuwa kwa OB?
Na nani alichukua roll call kwanza?
Wewe ndio ulichukua roll call, si ndio?
Jana.
Na nani alichukua roll call jana? Wewe ndio ulikuwa asubuhi. Haya. Mwenye alichukua asubuhi jana ni nani? Jana jioni. John. Afande John. Haya, Afande John akichukua roll call, ile namba ameandika kwa ile OB book. Wale watu mahabusu wenye walikuwa kwa cell by that time. Ni wale mahabusu ulipata in the morning? Yes or no? It's a no. The number ziendani, si ndio? So alitolewa in the morning before uingie. Na wewe vile uliambiwa ulichukua hatua gani? Sasa ndio unatuambia saa hii masaa imesonga. Saa hii ni almost 3 hours before, almost 3 hours after you reported in the morning. Was not happening. You could have reported immediately. Unapigia Paul saa hii asaidie nini?
Saa hii masaa imeenda. Hii ni saa ngapi?
Hii hapa leo ako present leo. Alikuja akamuita na akaenda. Unajua tuwezi kuwa tunaleta watu, si tunahangaika ground tukiarrest watu. Nyakati zingine hata sikudanganyi, si tunajiwekea hizi mapikipiki zetu mafuta, hata hizi gari zetu tunaziwekea mafuta. Hatupewi ile pesa yenye inafaa kuwa tunapewa ya ofisi. Tunahangaika mpaka mimi nafuliza. Mpaka rafiki yangu anafuliza. Ni kama tunajifanyia kazi. Kwani hiyo kazi ni yetu nani? Si tunafanyia wananchi kazi na pesa ya ofisi iko. Pesa ilikuwa imetengwa kwa ofisi.
Kazi ni kuachilia tu mahabusu huko.
Mkubwa, the OCPD alishatoa pesa, iko kwa office of the inspector who is Afande Deno. Sio CS now, Afande Deno. Na Deno akipewa pesa yeye anaenda kula na msichana. Kazi yake ni kumchukua, anampeleka, anaenda wanalala na yeye, anamleta in the morning. Msichana anabadilisha makucha vile anataka, manguo vile anataka. Hiyo ni ungwana? Swali tu, hiyo ni ungwana? Hapana. Before to report hapo, nataka nijue huyu Deno amechukua huyo msichana mwenye alikuwa duty, aliauthorize aje? Kwa sababu kuna time huyu msichana alikuwa anatutishia, anatuambia atafuta kazi.
Na ilifika aje akatoka kwa hiyo cell?
Huyu msichana kama ametoka kwa cell, Alijifungulia, akapita kwa OB, akapita askari wa OB, amepita kwa gate, main gate, kuna askari wenye wako on duty.
Ilifika aje?
Na nini, what's not happening? There must be something. Haki ya Mungu, mimi I'm promising you people. Before we get fired, you people will, hamtakuwa hapo.
Saa hii
Ongea na Paul. Ongea na Paul.
Hello madam. Hiyo ndio swali kubwa nakuuliza. Si wewe ndio umerudi ukanipigia ukaniambia kuna mahabusu hapatikani? Na ni hiyo Montana. How comes asubuhi nani alichukua roll call kwanza? Aha. Na what happened? Alienda masaa gani? Kama asubuhi alikuwa, how comes hii masaa ya jioni ukienda kuchukua ndo hayuko, hapatikani? Si wewe umeshinda huko leo? Aha. So afande Eric ndio alikuwa kwa OB hapo. Aha. Wewe ulikuwa patrol. Na sasa ndio umerudi. Hebu acheni mchezo nyinyi. Huwezi niambia ati wewe afande Eric alikuwa hapo kwa OB, si ndio? Haya. So kumaanisha alipita akiwa hapo ama kuliendaje? Aha. Haiwezekani apite OB afungue hiyo cell, nani alimfungulia kwanza?
Nakwambia nyinyi sasa nitadili na nyinyi saa hii sasa. Hata wacha ni cancel shughuli ilikuwa tunaenda, turudi hapa kwa cell saa hii saa hii. Mmenikasirisha sana. Wacha nikuja tujue vile kutaenda huko.
Sasa afande, niambie.
Hawa watu wako na mchezo. Wako na mchezo sana. Sasa kama amemiss
Yani Paul nikuulize. Paul nikuulize swali rahisi. Yaani itakuwa hatutaweka fanya kazi ya amani kwa ile station. You know, imekuwa tu kamtindo, askari akileta mtu mahabusu pale, Afande Dennis anakuwa number one. Anataka
Hiyo sasa ndio anapewa pesa.
kama ni mahabusu mwanaume anataka pesa, kama ni msichana mrembo anataka kulala na yeye na amtoe.
Sasa unasikia Montana ashatolewa.
Yaani
Na si mwingine ni Afande Dennis.
Of all the people, Montana is missing.
Niambie.
Na Montana ndio tuna rely atupe information ya hii kesi. That means hii case has to be we abort the mission ama what do we do?
Sasa kumaanisha tuna force.
What we do? What we do? Afande. Tafuta afande, tafuta Deno. Afande. Tafuta afande Deno.
Hello. Na inasikia alikuwa duty usiku. So aliacha ameorganize mwenye anaingia mchana amfungulie.
Alikuwa duty jana usiku.
Alikuwa usiku. Alikuwa duty usiku.
Alikuwa duty usiku.
Eh. So wamelala wakiorganize na Montana ndiye atamfungulia. Si mwingine amefanya hii maneno.
Sasa swali yangu ni huyu mwenye ako kwa OB inakaa ana conspire na Afande Deno, sio?
Hiyo ni kama aliachiwa kitu. Ama ako na deal na huyo.
Sababu na ni nini ya maana huyu msichana anawapea?
Hata ndivyo nashangaa.
Ni hiyo kitu ya kukojoa ama ni nini wanakula? Ni hiyo kitu ya kukojoa? Ama ni kwa nini msichana ako na nini anaweza pea hawa watu?
Ni kama hiyo sasa.
Okay, what we do? Let's go. Let's go, afande.
Tuende hiyo station tujue vile itakuwa.
Let's go.
Huwezi niambia ukiwa tu kwa station wanapita tu hapo.
Unajua sana afande.
Nimekasirika sana. Na hao wote sasa, hao wote tunaenda kuwaweka ndani.